Madebe Company Limited inakukaribisha kupata huduma mbalimbali ikiwemo ushauri juu ya upandaji wa zao la parachichi, upatikanaji wa shamba kwa ajili ya zao la parachichi pamoja na mazao misitu mkoani Njombe kama vile paina pamoja na mlingoti, upatikanaji wa samadi kwa ajili ya zao la parachichi, upatikanaji wa wafanyakazi wa kudumu na wafanyakazi wa muda mfupi, upatikanaji wa mafunzo mbalimbali kwa wakulima wa parachichi. Kampuni hii inapatikana Kifanya katika halmashauri ya mji wa Njombe. Piga simu namba 0767 60 37 23 au simu namba 0759 30 10 67. Kwa mashamba bora ya parachichi pamoja na miche, fika Madebe Company Limited.
Kwa jina naitwa Henry Msambira, kaimu meneja wakala wa vipimo mkoa wa Njombe. Kuadhimisha miaka 60 ya uhuru, wakala wa vipimo huduma zake zimeimarika sana. Wakala wa vipimo ni taasisi ya muda mrefu, imeanza kabla ya uhuru mwaka 1919 ambao kulikuwa utawala wa Mjerumani, baadaye ukawa utawala wa Mwingereza. Wakala wa vipimo kufikia mwaka 61 ilikuwa inatoa huduma zake kwa kanda. Kulikuwa kuna ofisi Mbeya, Tanga, Mwanza na Dar es Salaam. Lakini kwa sasa wakala wa vipimo inatoa huduma zake mikoa yote. Kila mkoa una ofisi ya wakala wa vipimo na wateja wamehamasika sana kuelewa elimu ya vipimo sahihi. Na mwanzoni tulikuwa kweli wateja wetu walikuwa sisi ni kama maadui, lakini sasa wateja ni kama marafiki, wanakuja kwenye ofisi za wakala wa vipimo wenyewe kutafuta huduma, kumaanisha kwamba huduma zimeimarika sana. Tumeimarika katika upande wa stafu, manake maofisa wetu tumeongeza, na pia vitendea kazi. Kwa sasa hivi tuna magari ambayo tunahakikisha huduma inafika kila sehemu, kila kona katika nchi hii. Mkoa wa Njombe, ofisi ya wakala wa vipimo ilifunguliwa mwaka 2016, ambapo kwa mwanzoni tulikuwa tunapima idadi ya vipimo elfu moja mia nne, 1900 kama 48, lakini sasa wakala wa vipimo tumefikia kwa kipindi hiki tunakagua vipimo 17,058, kwa kwamba tumepiga hatua kubwa sana. Wakala wa vipimo mwanzoni ilijikita sana kwenye upimaji wa mizani kwa mara nyingi, lakini kwa sasa tunapima vitu vingi, tunapima bidhaa zilizofungashwa, tunapima mita za maji na tunapima mita za umeme. Pia wakala wa vipimo kwa jukumu lake la msingi la kumlinda mlaji katika sekta ya afya, biashara na mazingira. Pia wakala wa vipimo tunakagua vituo vya mafuta kuwalinda walaji kwamba wahakikishe kwamba wanapohudumiwa kwenye huduma ya mafuta wanapata lita sahihi kutokana na fedha ambayo ameitoa. Kwenye changamoto ya Lombesa, ili wenzetu wa Wizara ya Kilimo nadhani wamelichukua na imeundwa kamati ambayo imehusisha wataalamu mbalimbali wa wizara zote, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Viwanda na Biashara, wakiwepo na wakala wa vipimo pamoja na Wizara ya TAMISEMI. Inafanya utafiti na kutoka na jibu moja ambayo itakuwa ni swala hili limechukuliwa katika sura ya kitaifa ambayo itatoa jibu ambalo linaweza likaondoa kabisa hii changamoto ya Lombesa. Wakala wa vipimo tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara na ukaguzi wa kushtukiza ili kuwabaini watu ambao wanachezea mizani. Na hii naomba nitoe rai kwamba kwa watu wote wanaochezea mizani ni kwamba faini ya wakala wa vipimo inaanza 100,000 mpaka milioni 20. Ukiona faini ilivyokuwa kubwa kiasi hiko, kwa hiyo tunaomba watu wawe waaminifu na wanakagua mizani yao ili vitoe vipimo sahihi.